Oya we, nitakufyatua Juma. Oya we Najimu we. Hebu kamata mafuta hayo bwana. Oho, naona sasa nilikwambia mimi utafiligishwa hapo.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na brother mmoja ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya comedy. Yeye ni voice maker anayefahamika kwa jina la Mkalimani OG. Mimi nimezoea kuliona hilo kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye zile clip za michezo. Nikawa najiuliza huyu jamani nani? Mbona hatumuelewelewi? Mbona kama sauti yake hivi inatoka kwa mtu fulani inakuja huku? Mimi nikasielewi, nikaona bora ni msake ili tuje tupige naye story. Alianzia wapi mpaka kufikia kwenye hatua ya Mkalimani OG? Lakini pia kuna baadhi ya watu wanafananisha sauti yake na moja ya voice maker ambao wanatamba sana, even though kwa sasa hivi hatumsikii sana, yeye amejitenga kwenye engo za kutengeneza story kiupande wake wa katuni. Niko na Mkalimani OG, mimi naitwa Lei na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Mambo mzima?
Bana poa. Mzima kabisa.
Wengi wanakufahamu kwa Mkalimani, tunatamani tulifahamu jina lako halisi, tukujue ni mwenyeji wa wapi.
Kwanza mimi ni mwenyeji wa kuna kijiji, kuna sehemu fulani wanapaita Kimbiji. Kimbiji.
Kigamboni.
Kigamboni Kimbiji, huko ndo nilikotokea.
Okay.
Na ni muda mrefu sana, lakini kwa sasa napatikana maeneo ya Mbagala.
Okay. Mbona kama huyu ni wa nyumbani? Wa nyumbani sio kwamba wa nyumbani tunatokea wote Kimbiji, hapana, ila wa nyumbani kwa sababu wote tunatokea Kigamboni. Kimbiji ni kwamba ndio umezaliwa huko ama nini?
Kule nimekulia tu, lakini kuzaliwa nimezaliwa Lindi.
Okay.
Kule nimeenda nikiwa mtoto sana, tangia 99 ndo nipo kule Kimbiji, kwa hiyo ni kama nyumbani tu.
Sawa, hapo ndo nimeelewa, kumbe kule ni kama nyumbani kutokana na wewe umekulia kule.
Kila kitu nimemaliza kule, mjini nimekuja tu kufanya mambo ya
Sawa, wewe ni mwenyeji wa Lindi, tuseme baba mama wote wanatokea Lindi.
Na wanatokea Lindi.
Okay. Ilikuwaje mpaka wakatoka kule wazazi wakaja Dar es Salaam?
Tuseme huku Dar es Salaam mzazi ambaye nilikuja naye ni mama, baada ya wao kutengana kule.
Okay. Ah, okay. Sawa sawa. Ndio ukaja naye sasa.
Nikaja naye.
Sawa. Na jina lako halisi?
Bana, jina langu halisi nafikiri leo ndio itakuwa kwa mara ya kwanza nalitaja.
That.
Jina langu halisi naitwa Rahim.
Okay. Rahim. Bwana Rahim ama tunaweza tukamwita Mkalimani OG. Mkalimani limetokea wapi?
Mkalimani limetokea kwa sababu ya hizi mbanga ambazo nazifanya sasa hivi hizi. Hizi clip hizi nazozifanya. Baada ya kuanza kuzifanya hizo ndo nikaangalia hizi clip ninavyozifanya nitumie jina gani ambalo zitaendana sasa na hizi clip. Umeona? Kwa hiyo nikatafuta jina ndo nikaangukia kwenye Mkalimani. Na Mkalimani nafikiri maana halisi ya Mkalimani ndo watu hao ambao
Wana tafsiri lugha moja kwenda kwenye lugha nyingine.
kwa mimi nilichofanya nikaongezea tu ile OG basi nikapita nalo.
Sawa. Tuanzie hapa. Kile unachokifanya ni comedy, lakini ni comedy ambayo iko kwenye njia ya sauti ambayo sisi hatufahamu sura yako. Ndio kwanza tumeanza kufahamu sasa hivi, labda na kwenye baadhi ya picha ambazo ulikuwa unaposti kwenye akaunti yako ya Instagram. Ulianza vipi kwenye hii kutengeneza vituko vyako na nini mpaka kuposti kwenye mitandao?
Nilivyoanza kwa mara ya kwanza kabisa katika pita pita za kwenye mitandao hizi, kuna mtandao fulani kalitoka kalikuwa kanaitwa Mand Peas kitu kama hiko. Kule sasa ule mtandao ulikuwa special kwa ajili ya hivyo vitu. Yaani walikuwa wenyewe wanapandisha viclip clip vya ukatuni vingi, watu wanakuwa wanaweka sauti pale. Kuna option kabisa umewekewa za unaweka sauti, unatoa zile zilizokuwepo unaweka, watu wanaposti, lakini wengi nilikuwa nawaona sio wa Tanzania.
Okay.
Kwa pale nilivyoangalia nikaona mbona mimi mwenyewe naweza kufanya hiki kitu, lakini mimi naweza nikafanya kwa aina yangu ya utofauti na wao wanavyofanya. Ndipo nikaanza kule, vikutembea sana. Kuna moja tu ndo ambayo nilifanyaga ilikuwa ya Kisokwe, nakumbuka kipindi kile mpaka Rayvanny alipitaga nayo kwa sababu niliimba nyimbo yake kupitia hilo sokwe. Kwa ila ni muda ilikuwa tangia 2021 kitu kama hiko. Baada ya hapo sasa ndo nikaanza kubadilika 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 mpaka nikafika kwenye hizi clip sasa hivi, mara michezo mara nini mara nini. Lakini clip ya kwanza kabisa serious ya yenye mfumo huu wa sasa hivi ni ilikuwa ya Mandonga.
Okay.
Ya ile ambayo ndo Nakumbuka ni pambano lake la kwanza lile lilomtoa lile.
Ambao alifanya Morogoro.
Baada ya kufanya vile ile pambano lilivyomtoa, na mimi pia clip yake niloifanya ndo ikanitoa pia.
Okay. Ikakuletea jina sasa.
Hapo na mimi ndo nikaona kumbe issue inaweza ikawa serious, ndo nikakazia mpaka sasa hivi nikafikia hapo.
Okay. Sawa sawa. Umezungumzia umefanya clip nyingi. Ni clip za wasanii gani ambazo umewahi kuzifanya? Kwa sababu umemzungumzia Mandonga, umemzungumzia Rayvanny. Wasanii gani wengine ambao ushawahi kufanya clip zao? Tukiacha hizi za mpira ambazo tunaziona za kina Ali Kamwe, Muhammad Ali.
Clip ya nafikiri kuna Brother Diamond nimefanya, lakini kabla yeye nilianzaga na ya Harmonize, ilitembea sana na yenyewe ilitembea sana sana. Kwa huyo mwingine, wengine nafikiri kwa haraka haraka ni hao wawili ndio ambao sana nilikuwa nafanya sana clip zao.
Okay. Sawa sawa.
Zingine ni za kawaida tu, ndo kama hivi na clip tu za wachekeshaji wa mbele hao. Kuna zile za matukio ambayo yani tuseme kama watu tu wanafanya matukio yao kuendesha pikipiki vile, alafu wanarekodiana, alafu mwisho wa siku katokea ajali. Sasa ile ajali jinsi inavyokuwa kuwa ndio mimi naifanya inakuwa kichekesho.
Okay. Sawa sawa. Haijawahi kuja comment kwenye maisha yako kuwa mbona kitu cha serious wewe unaweka kwenye vichekesho? Let's say kama hivyo ajali unaweka kwenye comedy. Watu wamepata matatizo alafu wewe upande wako unafanya kama sehemu ya kufurahisha watu.
Bana, kwa upande huo mimi nashukuru Mungu. Kwenye upande wa clip hizo sikuwahi kupata comment za tofauti na watu kufurahi, lakini kuna clip hii clip kidogo ilikuwa kwenye masuala ya dini. Yaani kuna Waislamu wako msikitini, kuna mmoja alikuwa anaswali, wengine walikuwa wamekaa washamaliza kuswali, alafu kuna mwingine akawa ameingia alikuwa ana bomu ameshika, alafu akakaa akawa anafanya kama anataka kuchomoa kile kidude kile, kama anakizungusha. Sasa yule anayeswali yule anaswali, jicho lake lipokuwa kwa yule jamaa mwenye bomu.
Anayemwangalia aloshika bomu.
Kwa kapiga, hey, mbona yule simuelewi? Akaona hapa isiwe kesi. Akakata swala akamwambia ngoja niichapi hapa hapa, kamaliza huyo kaka. Kwa ile clip nilivyoifanya ilitembea sana, lakini sasa ndo kuna wale ambao wako kidini sana ndo walikuwa wananishambulia sana, bwana sijui usimnini, sijui usizaki dini, sijui kufanya hivi na nini. Ila nashukuru nilipata watetezi wengi, kwa sababu mashabiki zangu wengi ni watu ambao yani wamenifuata, yani wanapenda vitu vyangu ile kutoka moyoni. Kwa hiyo wanapoona huyu bwana kweli wanaona ni kosa, lakini mbona hana kosa, wanakuwa ni watu wa kwanza kunitetea. Na wengi walikuwa wananitetea sana kwa kuambia jamani, mnamlaumu bure, kwani yeye ndo aloshuti?
Okay.
Yeye kazi yake kaweka tu sauti basi. Kwa hiyo clip zile yani za dini dini mara nyingi ndio huaga nakutana na hizo comment hivi, lakini sio sana, ni chache tu.
Sawa sawa. Ni changamoto gani ambayo ulishawahi kuipitia kwenye maisha yako ya kazi? Ikafikia toka sasa, hii kazi mbona ni ngumu hivi?
Kwenye upande nafikiri changamoto kubwa ilikuwa niliitwa sehemu niende nika saini mkataba wa kazi.
Okay.
Lakini baada ya kwenda kule napiga simu, simu haipokelewi. Alafu kibaya zaidi sasa nilitegemea nauli ndo nikachukue kule kule ndo nirudi nyuma.
Ni mbaya hiyo. Yaani unatoka unaenda sehemu unategemea kule upate nauli alafu mwisho siku unakuwa mweupe.
Bana, ile sitokuja kuisahau. Na ndio maana sasa hivi nimekuwa niko makini sana. Mtu anaponihitaji basi kama ni nauli kwanza itumwe kwanza.
Okay. Ilikuwa wapi?
Ile nilikuwa natoka nyumbani Mbagala, afu nilikoenda ilikuwa maeneo ya no, ni mbali.
Mikocheni, Masaki?
Ile ilikuwa ni Kawe, Kawe.
Goba au Kawe? Okay.
Sasa imagine kutoka Kawe kule narudije huku. Lakini nashukuru Mungu bana, kwa sababu nilienda naye, alikuwa baada ya kuongea naye sana, maana nilipelekwa na pikipiki. Baada ya kuongea naye kumuelewesha, alikaza, lakini baadaye akanionea huruma, akaniambia basi mdogo wangu turudi. Alafu ndio kipindi kile nilikuwa ndo bado sijakuwa nina watu wengi kivile kusema naweza nikampigia mtu simu, bwana fanya hivi, akanifanyia mpango nauli nikarudi, ilikuwa bado.
Okay.
Lakini nashukuru yule boda ambaye nilienda naye ndo akanirudisha. Basi nilipofika nyumbani nikampambania mazingira yake, haikukaa sawa, haikuchelewa, nikampatia, basi ikaisha. Lakini tangia hapo nikapata funzo.
Sawa sawa. Hivi katika wasanii ambao wamepata nafasi ya kuingiza sauti zao, haijawahi kutokea mmoja akakucheki, "Oya dogo, mwanangu hichi ulichokifanya ni noma sana." Au tu kakucheki, "Oya, he, hichi ulichokifanya mwanangu, unahitajika kituo cha polisi Oysterbay pale." Haijawahi?
Kwenye upande huo Mimi nakumbuka kasheshi ambayo niliyokutana nayo ni kublokiwa tu. Kublokiwa.
Nani alikublock?
Braza Haji Manara nilifanya clip yake.
Okay.
Nilifanya clip yake. Sasa jinsi nilivyoifanya na jinsi mazingira ile clip ilivyoonekana na comment walizokuwa wanashusha mashabiki pale, nafikiri kile kitu kilimuuma, akaniblock.
Tupe kidogo hiyo Haji Manara ili tupate kui recall. Ilikuwa
Ilikuwa ni muda kidogo ile clip, lakini kwa jinsi ilivyo ile clip, yani naielezea ilivyo ile clip. Ile clip ilikuwa Haji Manara, kipindi kile ndo wanakuja moto sana huyu mke wake sasa hivi, Zai huyu.
Zuchaina ama Zai. Okay, Zailisa.
Mara yuko naye huku, mara kaenda naye huku.
Yetu kipenzi kabisa.
Sasa katika mizunguko yake hapa na pale walikutana, nakumbuka na Aziz Ki hiyo siku. Kwa alisimama Aziz Ki, sasa yeye akawa kama anaongea na Aziz Ki kuhusu wewe mchumba wangu sijui nini, afu yule ni Zai akawa amesimama tu, yani kama ni mtu ambaye yani kama hayuko pale kabisa, anataka kumpa mkono hivi, hajatoa mkono ikakausha.
Malls pale walienda kuchukua vitu. Zai
Sasa ile Haji mara kaenda hivi karudi hivi. Sasa mimi kuna maneno pale niliweka, ingawa siyakumbuki yote. Sasa ila jinsi nilivyoweka weka, yani imeonekana kama yule Haji yani tuseme analazimisha kitu kwa yule mwanamke mradi ajitambulishe kwa Azizi pafu.
analazimisha sana kwa Aziz Ki, okay.
Sasa yule mwanamke yani kama ndo yeye macho yake yote hana mpango, alafu kama amemuelewa Aziz Ki.
Hana mpango. Ah?
Jinsi nilivyoifanya. Kwa ile
Kweli yako ilikuwa kugombanisha watu ama ilikuwaje ndugu yangu eh?
mimi unajua mimi nafanya ili mradi tu watu wacheke.
Okay.
Kwa hiyo huwa naiangalia clip jinsi ilivyokaa, najua nikifanya hiki na hiki ndo kitakuja. Sasa mara nyingi sana mimi katika kuchunguza kwangu mimi nimekuja kugundua mashabiki zangu ni watu ambao wanapenda tu upuuzi upuuzi, yani usiweke vitu vya serious sana. Kwa hiyo ule nao niliofanya ni upuuzi ambao haukuwa na ukweli, lakini ukiangalia unaweza ukasema ni ukweli. Nafikiri kile kitu ndo ambacho kimepelekea mpaka akani block. Lakini pia Zuchu naye nimekula block yake kwa sababu hata nikimsearch
Ukimsearch uone.
simuoni.
Ilikuwaje kwa Zuchu nao pia?
Kuna clip yake nafikiri ile kipindi anafanya fanya sana mazoezi gym. Sasa alivaa kanguo fulani hivi ni tuseme kama katight, sasa yani kama mazingira fulani yani ya kuonesha yani kama shape hakuna.
Mbona kaa na utani wa ngumi na sisi Wazanzibari jamani? Eti Wazanzibari tunaweza tukampiga au tukamuua. Tutakupiga tukuue bure utugee kesi ujue. Yaani kutokuwa na shape ndio imefikia tu unaanza kutusema kwenye mitandao.
Na mimi sikusema kwa mimi nilisema tu bana, mbona ngoma kama imekataa hivi? Mambo hakuna kabisa. Bana, Simba ameenda tena nini hapa, mbona kama vitu vyeupe? Kwa ile sasa nafikiri na jinsi watu walivyokomenti, I say.
Hawakuitwa polisi kweli?
Sikuitwa mimi nagumiaga tu block za kimya kimya, siitwi, ila nashangaa tu dakika mbili, siku mbili tatu nikienda kupekua kwenye page zao sijioni pale kabisa. Yaani sioni account yao, sioni. Naona hii kitu imefika hii sasa. Da, pale ndo napojitahidi kutuliza tena akili kuona namna gani ya kufanya vitu vingine nikimfanyia mtu mwingine asiniminye. Kwa muda mwingine nikiona hii clip imekaa hivi, lakini hapa nitengeneze idea gani, idea iwe kama ya kumsifia kidogo, japo nakanyaga na kusema. Kwa hata yeye mwenyewe akiona anacheka basi.
Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba kazi unazozifanya zinafika kwa wahusika.
Zinafika. Afu kibaya zaidi sasa utakuta kuna wanao comment kwa tagi, wengine ni wakubwa kwamba akishatagi pale lazima yule atakuja kuangalia. Nakumbuka ilitaka kunikuta hata kwa Blaza Ahmed Ali, lakini nafikiri kama alinionea huruma hivi akuniblock. Hiyo tena ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa nilifanya clip yani kama ya kumbeza fulani. Yeye alisifia Simba Simba, afu mwisho Simba ikaenda ikafungwa. Kwa mimi nikachukua alichokiongea afu nikakibadilisha. Yaani nikaja nikaongeza na maneno yangu mbele. Baada ya kuongeza, nakumbuka ni ile ya Mbangula, Samson Mbangula, alivyoshinda zile goli mbili. Yeye alisema sijui anakwenda wapi Samson Mbangula, sijui kuna nani, sijui beki la nini, sijui ukuta umeme, sijui anakwenda wapi Mbangula. Mimi ndo nikachukua clip ya Mbangula anapokimbia na mpira kwenda kushinda. Nikasema bana, mwambieni nakokwenda ndio huku. Nakwenda kumtia tobo Manula huku. Kwa hiyo mwisho wa siku pale baada ya kuiweka ile, ndo watu wakakomenti pale wakamtagi, bwana Ahmed Ally, njoo uandike kitu hapa. Akaja akacheka sana, akasema naona wauni wako kazini. Ile ndio ikaniokoa hasira zake
Kwa maana ya kwamba wauni mpo kazini.
Kwa ile nafikiri ndio ikawa imeniokoa, lakini nafikiri kama asingeongea kitu ile siku nafikiri ningekula block na yeye.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukizungumzia kwenye list ya wasanii, kabla hatujaenda kwenye baadhi ya watu wanachokizungumza kuhusiana na kazi unaoifanya. Tukizungumzia kwenye list ya wasanii, ni msanii gani ambaye wewe unamkubali sana, ikitokea anatamani kufanya kazi na wewe, let's say kumtengenezea clip zake ama kufanya naye kazi yoyote ile ambayo itahusiana na kitu ambacho wewe unakifanya, utakuwa tayari kwa uharaka zaidi? Even though atakwambia bwana, mimi sina chochote, ila tu nauli kuja na kuondoka utachukua kwangu.
Mimi uzuri wake sina upande.
Okay.
Mimi yoyote. Uzuri wake mimi yani kiufupi walionitangulia mabrother zangu wote wasanii wenzangu na wakubali sana na niko yani tuseme niko na, yani najisikia vizuri sana nikipata hizo nafasi za kufanya vitu vyao. Sababu kiachana hata waliotangulia wakubwa sana, hata useme wa kwenye muziki na nini, nakumbuka juzi kati tu nimetoka kufanya clip ya brother Mr. Mwanya na alifurahia sana na akaposti kwake mpaka leo bado ipo.
Okay.
Kwao ni vitu ambavyo mi kwangu vikitokea mi chapu tu, kwa sababu nawakubali kiufupi.
Okay.
Na nawatazama sana katika kupata elimu ya mimi kuzidi kwenda mbele zaidi.
Sawa sawa. Lakini kuna baadhi ya watu watasema inatakiwa uende sehemu moja, kwa sababu tukisema tukuvute utakuja huku, unajua. Si umeona hapa nimekuvuta umekuja kwangu. Alafu kuna mtu akikuvuta huko unaenda? Yaani inabidi uchague sehemu moja. Let's say tuseme hivi, tusipate tabu. Tuseme wako watatu. Au tuseme wako wanne. Kuna Brother Harmonize, alafu kuna Rayvanny, kaka yetu ambaye bado yuko India I think, kitu kama hicho. Alafu kuna brother yetu Diamond Platnumz, alafu kuna brother King Kiba. Hao watu wanne.
Sasa hapo kwa bahati mbaya mimi ninaweza nikajibu upande ambao kwa sababu nilishafanya hao watu ulionitajia au ulioniuliza, baadhi yao tayari nishafanya clip zao, alafu nishaona mapokeo, jinsi mashabiki zangu wanavyo, upande gani wanaopokea sana.
Yeah, that's true. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema upande ambao wanaopokea sana ni upande wa Harmonize.
Tuende huko kwa mashabiki sasa, upande wanaopokea sana.
Yaani nikifanyaga clip zake yule zinatembea sana sana, tofauti na
Kwa maana ya kwamba wewe mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao una appreciate sana kitu ambacho Harmonize anakifanya.
mimi nakubali, napenda kitu ambacho anafanya pia, kwa sababu ni cha kwanza ni msanii mkubwa na pia anafanya vizuri.
Sawa sawa.
Wote wanafanya vizuri, lakini mimi nimesema hivyo tu kwa sababu pia ya mashabiki zangu.
Hako umewasemea kama mimi ninavyowasemea watu ambao wana commentigi pale kwenye akaunti yako.
Yeah, kwa sababu
Sawa sawa. Lakini tumzungumzie kidogo Harmonize. Wewe unamuona ni msanii wa aina gani kabla hatujaendelea na wewe mwenyewe kwanza?
Harmonize mimi kwa upande wangu mimi namuona ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa ambaye sana sana mimi napenda sana melody zake, kwa sababu hata mimi mwenyewe kabla sijakuwa huku kwenye upande wa kuchekesha mimi nilikuwa naimba.
Okay. Kwa huku umejiingiza tu.
Huku nimekuja, si unajua mambo ya kutafuta ugali. Ugali, baada ya kuona muziki mbona kama sielewi hivi sipati kitu. Nimeimba sana, tumekama, nikahamia upande wa production, tumefanya sana production, nimefanya sana. Lakini nikaja kuhama. Lakini kipindi ambacho mimi naimba na kufanya hizo production, nilikuwa ni mtu ambaye napenda, yani napenda yani kuimba sana, yani mtu ambaye anaimba sana. Na kwa sababu mimi japo wenyewe wanakuambia kuimba sana sio ndo kufanya biashara ya muziki. Lakini mimi tu napenda ile burudani, ile kusikia ile ladha, ndo kitu ambacho namwangalia sana. Hata brother Harmonize anafanya sana iko kitu. Nyimbo chache sana ndo ambazo anakuwa anaimba ile, yani ile, lakini nyingi amekuwa ni mtu ambaye anaimba sana.
Sawa sawa. Unahisi Harmonize ndio yule ambaye tunamtamani kutupelekea mziki wetu nje ya nchi? Kwa mtazamo wako wewe, kwa sababu wewe mwenyewe umesema ni mwanamuziki, alafu ni mtu ambaye huwa unamtazama sana kwenye melody zake. Kwa mtazamo wako.
Mimi kwa mtazamo wangu ningetamani iwe hivyo, lakini sasa inategemea, unaweza wewe ukawa unatamani kiwe hivyo, lakini yeye mwenyewe sasa anayefanya.
Okay.
Yeye yuko.
Unahisi Harmonize atamani yeye kufika mbali?
Mimi yani nahisi anatamani, yani anatamani na anataka kufika mbali zaidi. Isipokuwa sasa ndo hivyo, sijajua nini kipo mbele, lakini kwamba najua anatamani kufanya hilo.
Kwamba bado hajafika kunakotakiwa afike. Si ndio maana ukasema sijajua nini kipo mbele. Kwamba bado hajafika pale ambapo anatakiwa afike.
Yani sababu mimi kwa mimi naweza nikasema Naweza nikasema kwa mimi, naweza nikasema labda amefika kulingana na pale alipo na mimi nilipo au na wengine walipo, lakini huenda yeye ana malengo zaidi ya pale, labda ndo naweza nikasema labda hajafika.
Oh, yeah. Okay. Hapo sasa mimi nimeelewa. Sawa sawa. Sawa, tuzungumzie hili. Kuna baadhi ya watu wanasema unamuiga Yombo. Yombo unamjua?
Yombo
Yombo Msukuma.
Msukuma.
Yes.
Kwa bahati mbaya sana anachokifanya Yombo na mimi ni tofauti sana.
It's the same kwa sababu Yombo alianzia huko ambapo wewe unafanya sasa hivi.
Sikumuonaga kiukweli, nisiwe muongo kwa kipindi, kwa sababu mimi Yombo nimeanza kumuona baada ya hizi katuni katuni hizi ambazo anakuwa anazifanya, lakini kwa kipindi cha nyuma sikujuaga anafanya nini. Umeona, mimi mtu ambaye kiufupi, kipindi mimi naanza, ambaye nilikuwa namuona na nilikuwa naangalia au nawaangalia kitu ambacho anafanya na mimi nikiwa nafanya nifanyeje, ni watu wawili, ni Braza Mwaisa na Braza Kitale.
Nataka tu nikuonyeshe mfano mmoja. Hii, umeiona hii?
Na shela Dasakina kwenye harusi yake. Tutaonana. Ndio uende ukamvalishe Dasakina plastiki kweli?
Umeiona? Yaani ni baadhi tu ya kazi ambazo Yombo alikuwa anazifanya. Na hii nimeposti, hii kaposti Machi 20. I think umeiona hii hapa, tarehe inaonyesha. Kwa maana ya kwamba hichi kitu ameanza kukifanya way back. Na ndio maana baadhi ya watu wakawa wanasema your voice is just like Yombo anavyofanya. Kwamba unamuiga Yombo kwa namna moja au nyingine.
Lakini mi kwa upande wangu nafikiri comment ambazo nilizokuwa nakutana nazo mara ya kwanza kabisa ndo wakati nachipukia ile, walikuwa wewe mbona kama una copy anachofanya Mwaisa, lakini walikuwa wazungumzi kwenye upande wa sauti kwamba tu zile idea anazofanya, chukua video nafanya sijui na nini, sometimes za wanyama, lakini zilikuwa mara chache chache, umeona eh? Lakini ni wale watu ambao walikuwa wanakuja, yani ndio tuseme wageni wa page yangu, lakini baada ya kunifuatilia sana, ah, kumbe huyu jamaa fanani naye, umeona eh? Na ndipo hapo mimi nikaamua nijitofautishe kabisa, nikaacha kufanya zile za wanyama, nikaa nimestick kwenye upande
Mwaisa, yes, Mwaisa huwa anafanya sana kwenye wanyama. Ila Yombo huwa anafanya kwa watu na anatengeneza comedy zake kabisa.
ndio maana nikasema kwa upande wa yeye, mimi kwa kipindi ambacho naanza sikuwahi kumuona kiukweli. Labda hao wanaosema ndo walikuwa wamemuona, lakini mimi sikuwahi kumuona kwa kipindi hiko. Na ndio maana hata ukiangalia, sijui hata nisemeje, lakini kiukweli mimi yani ukweli sikuwahi kumuona. Na hata ukiangalia upande wa sauti, sauti yake na yangu haifanani kabisa.
Kwenye matamshi?
Hapana, hata misemo pia mimi na misemo yangu tofauti na experience.
Bwana usinifanye nikaanza kuplay video yako na Yombo at the same time, unajua tu watu wasikilize, alafu najua mashabiki watatoa comment zao. Subiri tufanye hivi. Tumsikilize Yombo, alafu tukishamaliza tukusikilize na wewe unachokifanya. Tunamsikiliza Yombo. Huyu hapa.
Wa kosa la kulazimisha vilema waende
Huyu yani hapa yeye ameigiza ya mwanamke na ya mwanaume at the same time.
vilema hao ili wakuletee hizo pesa, wote ni wakimbizi. Usipotoa maelekezo ya kutosha utahukumiwa kifungo cha miaka 50 jela. Hapa nilipo naelekea miaka 60, roho inakaribia kukimbia mwili na niongeza na miaka 50 uharibifu wa magereza kwenda kujaza wazee.
Okay? Alafu tuje tusikilize sasa. Hii ya kwake. Uje tusikilize ya kwake Mkalimani. Sawa? Tusikilize ya Mkalimani anachokifanya.
Zima ngoma kubwa wewe, zima ngoma kubwa wewe. Oya, tutang'atana makofi sasa hivi hapa, sawa?
Yaani mimi narudia tena kwa sikio langu na jicho langu lilivyoona. Sauti ni moja. What happening? Unajua kujitofautisha kuko kwa namna nyingi. Pengine unaweza kuwa umejitofautisha kwa jinsi unavyofanya kazi yako, lakini sauti yako na Yombo zinafanana. Ndio maana comment zilikuwa nyingi sana kwa watu. Mimi nakumbuka nimepata nafasi ya kuangalia kazi chache sana. Sikuangalia kazi nyingi sana, nimeangalia kazi chache sana. Nikawa najiuliza, what happened? Mbona kama hii sauti ni kama ya Yombo? Ama ni kwa sababu ni mtu ambaye amemuona, ni bro anajulikana, kwa akaona bora achukue kitu kutoka kwake, ama imekuwaje?
Nafikiri hapo sijui hata nisemeje, lakini iko hivi.
Hauna jinsi ya kujitetea.
Nayo kwa sababu mimi yani hapo labda ningejua kati ya yeye na mimi nani alianza kufanya, kwa sababu mimi najua mimi nimeanza muda mrefu najua, na nakumbuka mimi wakati nimefanya wakati ndo nakuja nachipukia, ndo kuna na vijana wengi sana nikaanza kuwaona nyuma wanakuja.
Yeye alianza na
Na kuna wengine ndio wakaanza kunikopi kabisa mpaka ninachokifanya misemo yangu ile, sababu mimi nimebase sana kwenye misemo vya ajabu, misemo vya ajabu, lakini pia sauti yangu huwa mara nyingi, na ndio maana tukiangalia clip zangu unaweza usikute sauti zinafanana sana. Sababu mimi huwa naangalia mzee, naongea sauti ya mzee huyu,
Okay. Na ndo hicho ambacho Yombo anakifanya.
usijui nani yuko hivi, alafu na ule utamkaji wangu yani ndio maana hata kuna watu walikuwa na comment, wewe kwani kabila fulani, wewe kabila, unajua zile. Lakini pia mimi nafikiri kigezo kikubwa ili kutofautisha mimi na yeye, nani alianza, sijui umenielewa. Kwa sababu mimi nikiongea kiubinafsi naweza nikasema mimi sifanani naye, umeona watu wakasema anafanana naye. Sasa tunarudi, nani alianza? Kama mimi ndo nilianza, basi yeye ndo kanikopi mimi. Kama yeye ndo alianza, basi mimi ndo nimemkopi yeye. Kwa sababu unajua ili mtu upate ule ukweli wa kwamba wewe unamfuata huyu, inatakiwa basi yule ndo awe alianza. Kwa sababu mimi siwezi nikamkopi mtu ambaye yani tuseme simjui sasa, kwa sababu mimi si ndo nimeanza. Na kopi mtu ambaye bado sijamjua, naanzaje? Yani uwezi, hata uwe malaika uwezi.
Kujitetea ni kwingi sana. Mimi nataka tunasubiria comment kutoka kwa mashabiki zangu. Oya wanangu wa faida, dondosheni comment hapo chini alafu tujue nani kamkopi mwenzie. Yaani kwa jinsi tunavyotazama na tulivyosikia sauti hizi zinavyofanana, tutajua hapo nani kamkopi mwenzie, nani hajamkopi mwenzie. Tuje huku kwingine ambapo pia tunatamani kupazungumzia. Mafanikio gani ambayo Mkalimani ameyapata tangu alipoanza kufanya kazi mpaka sasa hivi? Kwa sababu ulikuwa kwenye mziki, mziki ukakurudisha nyuma, ukaingia kwenye uchekeshaji, ukaingia kwenye production as you said, baadaye sasa ukaona bora uingie rasmi kwenye kuweka sauti kwenye vituko mbalimbali.
Mimi nachoshukuru Mungu kwa uchache tu, mafanikio ambayo nimeyapata kwanza kwenye upande tu wangu wa maisha, yani nilivyokuwa naishi zamani, kipindi hiko nafanya muziki na mbanga zingine tofauti na sasa hivi. Kidogo sasa hivi angalau unaweza ikapita, yani haipiti siku nzima usipate hata 100 mfukoni au kwenye simu. Lakini zamani yani mimi mpaka ilifikia hatua kuna kipindi nilikuwa naishi maisha ya 200, unajua.
Maisha ya 200 ndio yanakuwaje?
Yaani unajua umejichanga changa kwenye vimziki pale, umepata hela, umenunua kiloba kako kaunga umeweka ndani.
Okay.
Umeona eh? Gesi hauna, lakini unajua mwenyewe unafanyaje. Lakini sasa inafikia hatua ndani una kimkaa, unaunga, lakini sasa hauna mboga. Ndio pale naanza kuwapigia wanangu, bwana wewe mwanangu, da unajua nini? Da hapa mchawi 200 tu mwanangu, nichukue vinyanya viwili nikatekane hapa kachumbari ya bila kitunguu mwanangu, nitoe dongo. Da 200 basi da njoo uchukue basi huku, unakimbia chapu naenda unaifuata 200. Hasa haikuwa ni mara moja, ilikuwa ni mara nyingi, mara nyingi sana. Kwa mpaka nikaona
Maana tunaishi maisha ya 200.
ikabidi tuwe hivyo, ndo nikaa nasema naishi maisha ya 200, lakini nashukuru Mungu kule sasa nimetoka. Yani nimefikia hatua sasa hivi nina uwezo hata nikapigiwa simu nyumbani, kwa sababu mimi na mtoto mmoja.
Okay.
Ipite siku ngapi hivi umepiga simu bana huku hivi hivi chapu, yani mdolo pigiwa. Hata kama mimi sina mfukoni, lakini kuna wale ninaofanya nao kazi, ninaofanya matangazo, wanaweza nikapiga simu, jamani bwana, hebu nisaidie kiasi fulani hapo, nitume sehemu fulani, alafu tutakata kwenye kazi. Kwa iko kitu ambacho kimebadilika, nashukuru. Lakini pia uaminifu umezidi sana, watu wamekuwa wananiamini sana kiasi cha kwamba hata nikiwa na jambo langu, hata kama sina pesa mfukoni, naweza nikalifanya.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Neno moja kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, lakini pia wale ambao wanafuatilia sana kazi zako kule kwenye Instagram account yako ya Mkalimani OG.
Bana, mimi nawapenda sana tena sana, na nafurahia sana ninavyoiona support yao, na pia nafurahia sana ninavyoona comment zao za kufurahi, maana ni wengi wanafurahi sana sana sana.
Okay.
Kwa nafurahi kwa hilo, lakini pia niwaahidi tu kwamba sitowaangusha, na kila wanapozidi kunisifia pale kwamba ndugu yangu unatupasua mbavu sana, na mimi ndo kama wanazidi kunitia hasira ama ndimu ya kwenda mbele zaidi, kwa sababu mimi kawaida yangu nikiona zile comment ndo nazidi kupasua kichwa, yani kwamba nifanye kipi chengine kikubwa zaidi ya kile, ili mradi wazidi kuja, wazidi kufurahi na wazidi kubaki na mimi.
Sawa. Tuambie neno moja mabrother zetu ambao tunawafanyia sana hivi vinalilu, hasa Ahmed Ali na Ali Kamwe, sababu wao wenyewe naona kwa sasa hivi umecategorize sana kwenye mpira. Tuambie neno moja tu ambalo at least wakija wakiona kitu chao huko kimewahusu wasije wakapata mshtuko.
Mimi ninachowaomba tu kwamba yani ile button ya block ile wasiwe wanaizingatia sana.
Kwa sababu gani? Mi ni kijana wao tuseme kiufupi. Na pia mi nipo kwenye harakati za kutafuta maisha. Kwa hiyo kinachokifanya ni moja kati ya sehemu ya utafutaji wangu. Kwa hiyo mimi wasione nafanya hivi kwamba ninawakebei. Umeona? Yaani mimi cha kwanza mimi ni mashabiki, ni shabiki wao. Na napenda vile wenyewe kwa wenyewe wanavyochalulana vile nacheka na mimi mule mule ndo napatia idea zangu sometimes. Hata nisipofanya kwa wao lakini nitafanya kwa vitu vingine, lakini vitatoka mule mule kwa wao. Kwa wakeo ile button ya ile sehemu ya block. Oya we, nitakufyatua Juma. Oya we Najimu we. Hebu kamata mafuta hayo bwana. Oho, naona sasa nilikwambia mimi utafiligishwa hapo.
Bwana, mimi nisizungumze sana. Mimi naitwa Lane, nilikuwa na Mkalimani OG. Thanks for your time.